Umeongea mengi sana Ding'ano. Kumekuwa na ile kwenye jambo zima la kutoa kazi. Tumeona Harmonize amekuwa na mpangilio mzuri sana kwenye utoaji wake wa kazi.
Ya, kumbe unaelewa eh?
Akiwa kuliliza, anataka kuliliza audio, kumekuwa na upangilio mzuri sana.
Akili nyingi.
Kuna baadhi ya wasanii hapa Tanzania wakubwa tu, kadri siku zinavyoendelea wanazidi kuwa mpangilio mbaya wa kutoa kazi.
Sio wasanii wa baadhi wa Tanzania. Taja Mwambino na yao hawapangilii kazi zao. Kwa hiyo unashindwa kutaja. Kwa hiyo tunatukanana, tunawaamsha walikolala waamke. Umeniuliza swali zuri hapa. Mpangilio, njia. Yaani unasafisha njia kwanza. Au unalima kwanza kiwanja ndio unajenga, si ndio? Sio unakurupuka tunajenga na nyasi. Hapana. Ndio hao wenzako hao. Kabla ya kulima wao wanajenga tu. Hapa ndio anasafisha kwanza kiwanja. Safi. Anapima kabisa hapa pako sahihi. Pana maji marefu mazuri hapa. Ndio maana nimekuambia Harmonize ndio msanii pekee ambaye anaandaa kazi na anatumia akili nyingi. Ushasoma? Mpangilio thabiti. Ameenda kupiga show mara mwisho na mama Kizimkazi, amekaa kwenye gari pale, kionjo kile. Au sio bana? Watu woyo, kionjo peke yake kimetrend. Kionjo tu kimetrend. Wewe unajua msanii mbaya. Harmonize sio mtu mzuri. Na kingine lazima tuna, yani muziki lazima uroge. Sisi tunaroga kweli hujo. Tuhakikishe kabisa tunaendelea kuvaa suti. Muziki wa Bongo Flava bila hapa babu hauendi. Wewe nisikize mimi. Kwa hiyo dua kwanza na cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete. Ngoma inaondoka. Na ngoma na ndio maana ngoma zetu sisi tunazitoa Ijumaa. Kila Ijumaa wewe mfuatilia Harmonize hatoi ngoma Alhamisi au Jumatano. Ijumaa ni siku ya Allah Allah. Shetani pale apiti, ni malaika tu mwanzo mwenga. Ushasoma? Sasa pale ukitoa kitu kinaondoka. Hakina ugumu ugumu. Sawa? Alafu tunatengeza mazingira, yani tunatengeza ile tension kwanza. Je, unajua msanii mzuri ni yule ambaye anatizi kitu alafu anaangalia, je, wataitika vipi? Sasa mkiitika ndo. Msivyoitika mtaanza sasa nyinyi hamjaitika nitoe ngoma ili ndugu zailika. Na Harmonize ni msanii ambaye hajutii kutoa ngoma mbaya, hajutii kutoa ngoma mzuri kwa sababu anajiamini. Harmonize ameshataka kutoa ngoma. Harmonize toka nimjue ngoma yake mbovu ni moja tu. Na nilimwambia brother hapo umepoyola. Kuna ngoma yake moja hivi kama kinanda hivi mtaa sijui nini na mimbaje sijui ile kama kinanda. Haitoa mara mwisho hapo. Huko sio kwako. Level hizo sio kwa huku ushavuka. Tunataka magoma ya Grammy na BET. Hizo ngoma mchakacha mchakacha za ukimbiza kimbiza ushaimba sana. Imba ngoma ambayo hata mzungu akisikiza anajua yes, hiki kidume kimepita. Ngoma za kuchangamka waachie wenyewe kina Dulla Makabila, akina Majakunta au sio bana, ndio waachie hao wenye muziki wao. Ndio ile nyimbo yake sio atafuta mtaa, atafuta mtaa sio nikwambia huku siko. Baada ya pale ni mwendo hapa tu. Hapa tu. Kidedea hiyo hapo. Bado yani Kidedea ndio hit song, yani ndio hit song mpaka sasa. Lakini haogopi, anaikandamiza na ngoma zingine. Mwingine angekaa kimya, haipi time Kidedea. Ndio, lakini naendelea kutoa mago. Kwa hiyo tunaandaa mazingira, je, sikio lenu tukifanya hivi, hii mtashtuka? Kwa hiyo mkishtuka au unasema ngashtuka, sisi ndio tunafanya jambo letu. Ndio maana tulivyotizi ile ngoma kwanza, Harmonize amekaa kwenye gari pale, si ndio bana? Anapiga piga nini ile, unajua zile, sijui rafiki yangu, sijui tumefiana nini, tufahamiane nini nini. Baada ya hapo watu ulisikia sauti ya bwana? Kuna mchambuzi mmoja na akili sana nilimsikiliza. Hapa ndani mbona kama kuna kaibla ibla fulani. Hapo bado hatujatizi nini ili cover. Tumetiza kile kipande tu cha Harmonize amekaa kwenye gari anaimba. Lakini usiku baadaye mimi katika kichwa changu mbona kama kuna kaibla humo. Baadaye akaja kutoa ile copy. Pap. Motisha ilivyokuwa mbili hizo. Ya kwanza ile ngoma kali sana hii. Ngoma kali sana hii. Ngoma itakuwa kali sana hii. Ngoma itakuwa hivi na hivi. Mkaingia kwenye mfumo. Tukafunga. Tukatizi nyingine ya pili. Ibla, hata Ibla. Tukasema yes, wameingia kwenye mfumo. Baada hapo bakola. Mbona mpangilio wa kazi kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili na hatua ya tatu. Hii sapampa. Mimi ndo kwanza mnisikilize hapa. Nimefungua asubuhi simu, kuna maandishi Bongo 24, sijui Bongo 8, sijui Bongo Trend, sijui ile. Anasema ipi ngoma yako pendwa? Sasa nikaona hapa Alikiba, Harmonize, Sapampa. Sasa mimi ngoma Alikiba ilikuwa sijajua kama Alikiba ametoa ngoma, wala sio mchawi. Sawa. Diamond sikujua kama ametoa ngoma, ni sio mchawi. Labda kutokana na biza zangu. Unajua sometimes ukishavuruga hata simu naona kwa uwezo kuichezea. Unaiweka pembeni unaangalia na feeling zako. Sio muda wote kuchezea simu. Mimi nakata masaa 4 5 6 data mimi sijawasha. Nikishavurugwa lakini.
Ndio.
Simu ni mzuri pale akili yako ikiwa sawa.
Ndio nacheka. Sasa wewe simu, yani wewe umevurugwa, alafu simu inakuchekesha, wewe utakuwa uko sawa. Simu na time yake, stress na time zake. Mimi sikujua kama hao jamaa wametoa ngoma. Mpaka nafika hapa, mimi sijui chochote. Mama yangu leo mzika fufuke hapa. Wewe ndio mnisikilizisha hizi ngoma. Kwa hiyo kwanza sasa hivi ndio nitaanza kuzifuatilia au tena nikitoka hapa utanisikilizisha tena. Sasa wewe jiulize, mimi hapa mtu wa mtandaoni, hizi ngoma mkuja kunisikilizisha. Hizi ngoma zimetoka lini?
Zimetoka leo usiku.
Leo usiku. Usiku wa saa ngapi?
Saa 6.
Kwa Harmonize saa 6 na saa 6. Umeona kuna kutembelea upepo wa Harmonize? Sasa hapa ndo mkuja kunielewa. Au fans hapa mkuja kunielewa. Sisi mpangilio wetu ngoma zetu ni Ijumaa daily. Miaka yote. Saa 6 usiku kwenda saa 7 ndo ngoma zinatoka. Kumbe na wao Harmonize ametoa ngoma na wao wametoa ngoma. Mablaza kama ndio hivyo basi habari zao kuisha. Na tukipata hiyo collab hiyo na yao ndio tumemaliza kabisa. Ile king ile aliyopewa Harmonize ile Ulaya ile. Unajua ile king aliyopewa Ulaya ile Harmonize amethibitishwa kwamba wewe ndio mwanamuziki bora Bongo Flava, sawa bana, mwanamuziki bora Afrika Mashariki na Kati. Alithibitishwa mapema na wazungu, ngozi nyeupe tukisema hivyo. Sawa? Sasa kama Harmonize ametoa ngoma saa 6 usiku, majanti nayo wanakuja kutembelea upepo wa Harmonize, si ndio? Hatuwezi kuishi kwa namna hii. Na ndio maana Harmonize nimekwambia wapi? Anawapiga KO wapi? Jeb jeb wapi? Mimi tegemea ngoma, unajua mimi najua ngoma zimetoka leo au juzi. Ndio Harmonize katoa ngoma. Kumbe Harmonize katoa ngoma, kumbe alikuwa anamvizia tu. Akae kwenye kona wampe lungu, au sio? Lungu amejipiga tena ndo hapo, tena chukua top level. Katika vitu ambavyo hawa watu wameshindwa kufikiria, kama ulivyonyuza kwamba mbona hawa watu mpangilio wao kazi haueleweki. Si ndio? Harmonize mpangilio kazi wa kwake kunaeleweka. Ndio sasa hivi unakuja kupata jibu kuanzia wewe, si ndio bana? Nao mafans ambao wanasikiliza. Harmonize sasa hivi ndio baba lao. Manake hawa wanatembelea upepo Harmonize. Au huyu Mwambino. Tena hasa huyu Mwambino huyu. Anatembelea upepo wa Harmonize. Wewe si bigi. Wewe unajikubali? Unajiamini? Mara mwisho atuambia hapa, anatafuta tobo, atobolee Ulaya. Ulaya ipi? Ambako wewe hujapita. Ushasoma? Sikutegemea kama Mwambino angetoa ngoma. Kumbe Harmonize katizi ngoma na yeye katizi ngoma. Sasa leo nimekuja kugundua Harmonize ndo Vitamin Music, Harmonize ndo baba lao wa Bongo Flava hapa mjini. Na ukitaka kujua kama baba lao, chukua ngoma ya Friend Zone, sikiliza. Alafu chukua papa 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 sijui papa papa sijui sampampa sijui nimesakata kusijui nakatuka na matusi hapa sasa. Ngoma ya hovyo kabisa. Lazima tuambiane ukweli. Yaani kama kweli shabiki wa Wasafi au wa Uchafuni ananisikiliza, anajua kabisa hapa Ding'ano unaongea ukweli. Juzi hapa nimeangalia interview yako hapa kwenye simu yangu. Comment ninazoziona pale ndani. Anambia Ding'ano unaongea kweli. Mimi mwenyewe Wasafi. Lakini jamaa anatuangusha siku hadi siku. Anampa ya time Harmonize. Na brother yangu yuko China. Yupo kwenye group la Uchafuni. Na mengi. Ila hayanihusu. Sawa? Wenyewe kwenye group wanatokana. Mjomba sasa hivi anakula nini? Mbona tuangusha? Tunashindwa kumtetea mitandaoni. Dogo kila siku anakajiga unyama yetu. Kila siku anatoa minyama tu. Kila siku anatoa minyama tu. Yeye ambaye anatoa maharage ile. Inakuwaje mchuzi hamna samaki? Mashabiki wenyewe wanagombana kwenye magrupu yao kwa Uchafuni. Wanamuongelea mshua wao. Hatoi vitu ambavyo wao wanavitamani. Alafu mwisho wa siku Harmonize akitoa ngoma wao dharau hizo. Mimi ninavyokaa pale kuna timu Wasafi. Kabisa pure. Lakini wanakuambia Ding'ano, hapana. Konde anamkanyaga Diamond. Wanaongea live. Unajua hivi vitu sisi tunaishi mtaani. Si ndio bana? Tunajua jinsi gani tunavyokaa na watu, tunavyoishi, unajua zile? Yes. Ambia Ding'ano hapana. Hapana. Bosi wetu sasa hivi hamna anachokiimba. No, unaona hii nyimbo sasa pam pam. Mimi huyo mimi nilikuwa sijui. Ding'ano kwani hii ngoma nani? Sasa mimi naisi unajua niko busy. Kama ningejua mapema kama hivi ningesema huyu ndo Mwambino wenu sasa. Wananiambia Ding'ano hamna kitu. Brother anafeli. Tatizo anataka kushindana na huyu dogo. Huyu dogo ni kipaji cha kuandika nacho. Kuimba anajua.
Na yeye mwenyewe ndo amemfundisha kila kitu. Mbona anamjibu jibu? Si bora akae kimya.